Kazi ya uongozi ambayo Mungu ametupatia au anatupatia kwa uhalisia ni mwito halisi kutoka kwake mwenyewe. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari ule, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiwezi kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwapo na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita nani? Samueli. Ninachotamani asubuhi ya leo tunapotazama semina zetu za uongozi, utambue nani aliyekuita. Na hapa neno la Mungu hudhihirisha dhahiri ya kwamba Bwana akamuita nani jamani? Samueli. Sasa utaona kwa kadiri ambavyo unaendelea kusoma utajua ya kwamba Samueli baada ya mwito ambao kwa hakika Bwana ndiye anayemuita, alichukulia tofauti mwito wake, akiwa na dhana ya kwamba sio Mungu anayemuita bali ni mtu mwingine. Lile fungu la 4 nasema, fungu la 5 nasema, akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana umefanya nini? Uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Mstari wa 6, Bwana akaita mara ya ngapi? Ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea nani? Eli. Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikufanya nini? Sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Changamoto inayomkuta Samueli hata anapoitwa na Mungu, alikuwa hamjui nani? Mungu bado. Ni vizuri kama kiongozi ujue anayekuita kazini. Ni vizuri kama mwanakwaya unapoimba ujue ya kwamba nani alikuita kuimba. Ni vizuri kama mzee wa kanisa unapofanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa uelewe na kutambua ya kwamba nani aliyekuita. Kwa uhalisia Samueli anaitwa na Bwana ili makusudi aweze kutumika shambani mwake. Lakini Samueli kwa kutokujua nani anayemuita akamwendea mzee Eli. Na ni kana kwamba hata mzee Eli anahangaika ya kwamba mimi sijakuita. Wakati fulani Bwana anapotuita katika utumishi au uongozi, kutenda kazi ndani ya kanisa, ni vizuri fikra zetu na mawazo yetu yatambue na kuelewa ya kwamba nani anayetuita. Na ukishaelewa aliyekuita kazini, utafanya kazi yako kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa, maana unajua aliyekuita kazini. Ikikutokea kwa bahati mbaya hujaelewa hilo, hata unaweza kupambana na watu ambao wala hawana sehemu yoyote katika mwito wako. Unaweza hata kugombana, unaweza kuwa na maneno ambayo wakati fulani ni ya kuonyesha kuvunjika moyo na kuonyesha ya kwamba kazi uliyoitwa kama itatokea una mtazamo wa kwamba waliokuita ni watu. Na ndio maana ukisikia tu mtu akisema, hiyo kazi yenu sitafanya, tayari usichelewe, Unang'amua na kubaini ya kwamba hajajua aliyemuita ni nani. Ni vizuri ujue aliyekuita kazini. Mstari wa 8 anasema Bwana akamuita Samueli mara ya ngapi? Ya tatu. Hivi Biblia inasema nani aliyemuita mara ya ngapi? Nani aliita? Bwana akaita mara ya ngapi? Ya tatu. Jambo ambalo linafikia katika mazingira ya uvumilivu wa Mungu kuita. Anakuita mara ya kwanza kana kwamba huelewi mwito. Anakuita mara ya pili kana kwamba huelewi mwito wako. Anakuita hata kwa uvumilivu mara ya ngapi? Ya tatu. Samueli anasema nini? Sikiliza. Anasema Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea nani jamani? Eli. Akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Mstari wa 10, Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Bwana atukuzwe, maana Samueli sasa amebaini na kung'amua anayemuita ni nani. Ameshapata ufahamu wa kujua anayemuita ni nani. Kwa nini Samueli anapata changamoto hii ya kupambana na Eli? Kiuhalisia, sauti aliyokuwa anaisikia, zile fonimu, yani vile vitamkwa alivyokuwa anavisikia kihisia na mtazamo wa usikivu wake, alikuwa anasikia sauti ya nani? Ya Eli. Sasa hapo ndipo sasa nataka tupatazame kwa makini zaidi. Sio kwamba Mungu atashuka mbinguni ashuke akuite. Ndio, atakuita, lakini anaweza kumtumia Eli. Jamani, tuko pamoja? Anakuita ila atatumia sauti ya nani? Ya Eli. Atakuita lakini unaweza kuchaguliwa na anaweza kutumia sauti ya washiriki au baraza la uchaguzi waliokaa wakakuita utumike. Jambo la msingi unalopaswa kuwa makini ni uwe na umakini wa kuelewa ya kwamba sawa, ni kana kwamba sauti inayosikika na vile vitamkwa, zile fonimu zinazosikika ni sauti ya temba, ndiyo, lakini kwa uhalisia anayeniita ni nani? Mungu. Inadhihirisha ya kwamba kwa kweli anayeita ni Eli. Na Mungu anaweza kuwatumia wanadamu wenzetu, waumini, washiriki wenzetu ndani ya kanisa, na Bwana akawatumia kukuita kwenye wajibu wa uongozi mahali fulani. Na akikuita unapaswa kuwa na usikivu makini wa kiroho kutambua ya kwamba nani anayekuita kazini. Na Samueli alipojua mara hii akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Anasikia. Anasikia. Kwa hivyo viongozi, asubuhi ya leo tutambue na kubaini ya kwamba anayetuita, aliyetuita katika kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Sema amina. Amina. Aliyetuita ni Mungu mwenyewe.
na wala sio mtu yoyote. Tambua ya kwamba aliyekuita ni Mungu mwenyewe. Sikiliza, fungua Biblia yako katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, Paulo mtume sio mtume wa nani? Wa wanadamu, wala hakutumwa na nani? Na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Paulo alijua ya kwamba mwito alioitwa kwa uhalisia ni mwito unaotoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Paulo alibaini ya kwamba kumbe mwito wangu sio mwito wa wanadamu. Samueli ilimsaidia sana hata pale alipoelewa na kubaini ya kwamba aha, kumbe anayeniita ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Paulo anabaini pia na kuthibitisha ya kwamba wito wake halisi anayoitwa sio wa wanadamu, bali anayemuita kazini ni Mungu. Haleluya kanisa. Anayemuita ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anayemuita kazini. Na alipobaini hilo, ilimsaidia na kumfaa sana kutumika katika shamba la Bwana, na akaelewa na kutambua ya kwamba Mungu halisi ndiye anayeita. Ni Mungu aliyewaita ninyi mnaonisikiliza, watumishi wa Mungu, na wala si mwanadamu. Wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara mbalimbali ndani ya kanisa, elewa na kutambua aliyekuita ni Mungu. Ni kweli kwamba kanisa linawachagua, lakini ni Mungu anayelivuvia na kuwasukuma watu kufanya uchaguzi wa watendakazi. Hii ndiyo maana Mtume Paulo akazungumza kile ambacho nilishakisema awali mapema, ya kwamba Paulo alielewa na kutambua anayemuita ni Mungu. Hakuna mtu yoyote basi katika mwito huu anayeweza kutekeleza wito na kazi ambayo Mungu amempa bila kutegemea uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi kufanya kwa tija na kwa ufanisi. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu akuwezeshe kutenda kazi. Jamani, tuko pamoja? Kuna kitu mmekiona cha kushangaza sana? Basi twende pamoja. Kwa Roho wa Mungu atakusaidia kutenda kazi kwa ufanisi. Unapoitwa katika kazi ya Mungu, unapaswa kuwa na maombi sana, ili makusudi Mungu mwenyewe akuongoze katika utendaji wa kazi hiyo aliyokuitia. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu ili makusudi ukafanye kazi yake kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa. Na kwa kufanya hivyo itakusaidia ili makusudi uweze kufanya kazi ya Mungu. Ni wito unaopewa au wito tuliopewa ni wito wenye makusudi. Sio kwamba umeitwa tu. Yona aliitwa aende Ninawi. Yona aliitwa aende wapi? Akaenda wapi? Tarshishi. Waweza kujiuliza, kwa nini Mungu apambane kumtafuta Yona? Maana Bwana alimwambia tu kwamba pamoja na kwamba unakwepa kwepa utume ninaokuita, nitakufundisha ndio utaenda kwenye utume huo. Na baadaye Bwana akamtupa, akaruhusu Yona akatupwa baharini, na akaagiza chombo chake cha pekee, nyangumi, Akammeza nani jamani? Yona. Baada ya kummeza Yona, Yona akasurvive kwenye tumbo la nyangumi. Mwanadamu anapokosa hewa kwa muda tu wa dakika 5 anakufa. Lakini Mungu akaruhusu kumhifadhi Yona katikati ya tumbo la nyangumi. Swali kubwa ninalojiuliza, waweza kujiuliza ni hili: hivi Mungu hakuwa na watu wengine wa kutuma? Maana Yona ametoroka, ameonyesha tu kwamba hataki mwito huu. Si ilitosha tu kwamba Mungu atafute mwingine? Kwani mpaka Yona? Roho ya nabii inasema maneno haya, Mungu aliweka kitu cha thamani kwa Yona, na kwa hakika alidhamiria kukifuatilia kikatimize azma ya kile ambacho kwa hakika Mungu amekusudia katika utume. Sema amina. Ndiyo maana anatafuta kitu chake. Ndiyo maana anamtafuta Yona kwamba unajifanya kutoroka, ndiyo toroka, lakini kile cha thamani nilichokiweka kwako ninakitafuta. Na alipohangaika sana na kupambana kukwepa wito ambao Mungu amemuita, baadaye alipotia akili, maana sasa yuko kwenye tumbo la nini jamani? La nyangumi. Akapata akili, akamuomba Bwana. Bwana akaruhusu tu yule nyangumi akaenda akamtapika Yona. Yona akaitwa tena. Bwana anapokuita kile alichokikusudia, ninachotaka kukazia ni hivi: wito ulioitwa ni wa makusudi. Kwa hiyo ni wajibu wako kutimiza kile ambacho kwa hakika Mungu amekuita katika uongozi. Ukifanya, huna sababu ya kukipuuza, huna sababu ya kupuuza wito wako, maana una makusudi. Na unajua Roho Nabii inasema Mungu alimruhusu Yona asafiri kwanza katika mipango yake ya kipumbavu. Kumbe pale unapokwepa wito sio kwamba utapata faida, hapana. Hata hivyo sio kwamba Yona alipokuwa kwenye lile tundu la nyangumi alikuwa anafanya uzalishaji, kamwe. Kukwepa kazi ya Mungu na wito ambao Bwana amekuita kwa dhana na mtazamo ya kwamba nina kazi nyingi Bwana, mwaka huu wamenichagua lakini nina kazi nyingi. Ngoja nikwambie, za Yona zilifanikiwa eh? Hapana. Maana hata hapo alipokuwa anahofia uzima na maisha yake, na Mungu anamruhusu tu kwamba sasa Yona, na kuona kama unajifanya huelewi wito ninaokuitia, ninakuruhusu. Lakini baadaye anatafuta kilicho cha thamani alichokiweka ndani yake. Ndiyo, katika kuita Mungu ana makusudi, ana kusudi kubwa kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi, kwa sababu anataka kuwaweka katika kutunza kile anachokipenda kuliko vitu vyote duniani, yaani kanisa lake. Hivyo Mungu anawataka kutimiza utume kama alivyoelekeza katika Petro wa kwanza sura ya 2:9, anasema wapate kuzingatia kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toka gizani na kuwaingiza katika nuru yake ya ajabu. Amewapatia nuru hiyo ili makusudi watimize adhima ya kusudi ambalo Mungu mwenyewe analikusudia. Kwa hiyo tambua ya kwamba wito ulioitwa umetoka kwa Mungu mwenyewe. Jambo la msingi ni hili: wito tulioitiwa ni wito wa neema na sio stahili yetu. Ni wito wa nini jamani? Wa neema.
Yaani sasa kwa sababu umeitwa au nimeitwa, sio muda wa kujitamba na kujiboast. Umeitwa rafiki kwa neema tu. Yaani umeshirikishwa kwa neema tu. Sio kwa sababu ya ujuzi ulio nao, la. Sio kwa sababu ya fahari ya chochote, la. Bwana amekuita kwa neema. Na hata hivyo, wakati fulani yawezekana ameona tu ya kwamba kama asingekuita ukakaa kwenye hiyo kwaya, ungepotea. Ungepotea tu. Kama ameshakuangalia akaona huyu, basi ngoja nimweke hapa kwenye uzee wa kanisa. Atasimama. Ngoja nimpe dhamana ya kutenda kazi katika kanisa kama shemasi mkuu. Atasurvive, atasimama kiroho. Kwa hiyo wito tulioitiwa ni wito wa neema. Sema amina. Sio kwa sababu umestahili sana, la. Yaani Mungu amekuita mwenye dhambi ili makusudi tuweze kuhudumiana sisi kwa sisi. Ni mwito wa upendeleo. Maana neema ni upendeleo tusiostahili. Kwa hiyo tumeitwa, wala sina sababu ya kunyanyua mabega. Bwana ametuita kwa neema. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana ametuita kwa neema. Kwa hiyo wazee wa kanisa, viongozi mnaozungumza nao hawana stahiki binafsi kama sababu ya kuchaguliwa kwao na Mungu. Ni kwa sababu tu ya rehema ya Mungu kwao, na kwa rehema hiyo Mungu akaona vyema kuwatumia katika kazi yake na kuwapatia mwito wake. Na ndiyo maana Paulo anatoa shukrani zake kwa kuitwa na Mungu kwa namna hii. Anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Sema amina. Aliniona. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyotuita katika kazi hii na itufanye tunyenyekee ya kwamba tumeitwa sio kwa kustahili. Tumeitwa na kupewa wito wa kazi hii kwa neema yake. Haleluya kanisa. Kwa unyenyekevu kabisa na kukubali kujituma kikamilifu bila uzembe wowote katika kazi, kuwajibika kwa umakini katika kazi hiyo tuliyoitwa, maana mwenye kazi atakudai. Mwenye kazi atafanya nini? Atakudai. Na ndiyo maana neno la Bwana linasema, na alaaniwe yeye afanyaye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Kwa sababu umeshirikishwa kwenye mwito huu, kwa neema hiyo, fanya kazi ya Mungu kikamilifu. Ifanye katika viwango vya ufanisi wake, maana kuna siku utadaiwa. Hata Yesu baada ya kufanya kazi ya ukombozi wa kumkomboa mwanadamu na kukomboa ulimwengu, saa ilifika ya mwisho kabisa akatoa taarifa ya kazi yake. Hakuacha kutoa taarifa ya Yuda. Alitoa viwango vyote vya ufanisi wa kazi, alivitoa katika kazi ambayo Bwana ametupatia na kutupatia mwito wa kufanya kazi. Kuna siku tutatoa taarifa. Kuna siku tunawajibika, tuna deni la kutoa kazi hiyo. Je, tumeifanya shagalabagala tu au tumeifanya kwa viwango vya chini? Bwana atatudai kwa sababu ametuita kwa makusudi na anaona kitu cha thamani ndani yetu kutenda kazi, na tuitende kwa hofu na kwa kicho. Sema amina, mtu wa Mungu. Na tuifanye kwa ufanisi na kwa kicho, maana tunajua na kutambua aliyetuita ni nani. Na tuifanye bila migogoro yoyote, na tuifanye bila kutazama yoyote. Daima Macho yetu yakazwe kutazama aliyetuita kwenye kazi. Bwana na atubariki sana, na Bwana na atutegemeze kwa mianzo ya semina zetu za uongozi. Cha kwanza kabisa, ili kikatusaidie kuondoa kwere mbalimbali tunazozileta wakati fulani kwenye kazi, kwamba yani wakaona wamchague yule, yani wakaona wanichague hivi, walifikiriaje? Rafiki, aliyekuita ni nani jamani? Ni Mungu. Ili utambue ya kwamba Mungu amekuchagua tu kwa neema. Yaani anamuita Musa mwenye kigugumizi. Na najaribu kumtazama Musa anayetumwa aende kwa Farao, aanze ya kwamba Bwana amenituma kwako. Yaani Mungu anaona kitu cha thamani zaidi ya wewe unavyoona udhaifu wako, na amekuita ili akutengeneze. Sema amina. Bwana na akubariki na akutumie katika kazi pale ambapo utaelewa na kutambua ya kwamba utume ambao au uongozi ambao Bwana amekuita ni yeye mwenyewe aliyekuita na wala si mwanadamu, na utende kwa ufanisi mkubwa na viwango vya ufanisi, maana kuna siku utasimama kudaiwa.